Hii Dongo Kundu ambayo tumeongea miaka nyingi, Dongo Kundu Special Economic Zone ambayo tumeongea miaka nyingi, sasa tumepata waegezaji wa kujenga viwanda. Hii Ijumaa hii hapa katika poti yetu ya Mombasa tunakuja kuweka sahihi na benki ya Afri Exim Bank pesa shilingi bilioni 30 ya kwanza ya kuanzisha miradi na viwanda Dongo Kundu, ndio vijana wa hapa Mombasa wapate ajira, tuondoe uchochole, tuondoe umaskini, tupange ajira ya vijana wa Kenya, tukianza na Changamwe na Mombasa. Mnanielewa wangwana? Watu wa Mombasa mnanielewa? Mimi niliwaambia ya kwamba nikikuwa rais, ile mambo ya operation ya port ilikuwa imepelekwa Nairobi, nitarudisha Mombasa. Na hiyo nilifanya mara ya kwanza. Mara ya pili sasa haitoshi operation ya port peke yake kusukuma Mombasa mbele. Lazima tuongeze viwanda, na ndio sababu hiyo Ijumaa sisi tunakuja kuweka sahihi hapa pesa ya kuanzisha viwanda hapa Dongo Kundu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba poti ya Mombasa inakaa kama port zingine za kimataifa sehemu zingine za dunia. Changamwe, mnanielewa? Jambo la mwisho, tulikubaliana na nyinyi na niliwaambia maneno ya ardhi, mashamba ambayo imesumbua pwani miaka yote, watu wa pwani wakawa maskwota, watu wa pwani wakawa hawana title deed, hawana makao, hawana chao. Mimi niliwaambia hilo tatizo tutalitatua. Sasa basi, tumekwisha kubaliana na viongozi wenu akiwemo Ali Hassan Joho hapa ambaye ni waziri wangu sasa, akiwemo ndugu yangu Salim Mvurya ambaye ni waziri wetu sasa, akiwemo Spika Bwana Amason Kingi, wakiwemo magavana wote. Tumetoa pesa bilioni 1.5 kwa mambo ya kununua ardhi kutoka absentee landlords, ndio wale wanaoishi kama maskota Mombasa hii na pwani, tuweze kuwapatia hati miliki badala ya kuwa maskota, wawe wenyewe na wawe wenyeji, na hiyo ardhi iwe yao, na tuondoe uskota, watu wa pwani waishi kama Wakenya wengine wanavyoishi. Kama hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako na hati miliki ya mahali anakoishi, leo hapa tunatoa title deeds 450 ya watu wa Changamwe. Kuna wananchi hapa wataenda nyumbani leo na hati miliki ya kwao, na nyinyi mliosalia pia, na nyinyi mambo yenu iko jikoni, na hivi karibuni tutarudi hapa tena mpaka tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi anapata ardhi na anapata makao na anapata hati miliki, ndio tuondoe uskwota, Kenya isonge mbele na pwani isonge mbele. Wapwani hoye! Wapwani hoye! Nataka mnisikize kwa makini bwana. Mnanisikia? Pale nyuma pwani walijihisi ya kwamba wako nje, walijihisi wamebaguliwa, walijihisi wamewachwa nyuma. Mimi nawahakikishia hii serikali ambayo Hassan Joho yuko ndani, ambaye Mvurya yuko ndani, ambaye Kingi yuko ndani na hawa magavana wote, hii ya broad based ndio serikali ambayo itahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutawachwa nyuma tena, hamutakuwa nje tena.
Sasa mtatembea kama Wakenya wengine. Tunakubaliana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wale wanasema tuendelee. Basi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Nimekuja na title deeds ya ndugu zetu. Wacha nimuite naibu wa rais. Mumeona mnajua Profesa Kithure Kindiki? Huyu muungwana, huyu Profesa Kithure Kindiki ndio naibu wa rais wa Kenya ambaye hana kisirani, hana ukabila, hana uchochezi, hana ujinga, ni mtu muungwana. Wapi, nataka nimpatie aseme jambo moja.
Rais ametembea hapa kwa mambo ya title deed, kwa mambo ya housing, kwa mambo ya barabara. Na leo asubuhi wamefanya kikao na Mheshimiwa Raila Odinga kule Ikulu ya Mombasa, na wamesema tuendelee pamoja kama serikali ya broad based. Mimi nataka niwaulize watu ya Changamwe, watu wa Mombasa, mnakubali tuendelee na serikali ya broad based? Tuendelee pamoja, serikali ya William Ruto, na sisi sote tukuwa pale, hata huyu Simba akiwa pale na Hassan Joho na Governor Abdulswamad. Wangapi wanasema tuendelee pamoja? Asante. Wacha tusalamiwe na Mheshimiwa Simba. Wacha tusalamiwe na Mheshimiwa Mwinyi, mbunge wa Changamwe.
Raha si raha? Ruto tunaye ma hatunaye? Haya, Mheshimiwa Rais, na itifaki zote zikizingatiwa, ni furaha kubwa kwa wewe kutembelea Changamwe. Nimekuwa nikikueleza watu wa Changamwe wanakupenda, na leo umejionea wewe mwenyewe, na wako tayari kuingia katika serikali yako wazima wazima kabisa. Sisi hatuna mambo mengi, mambo yetu ni matatu kama ya Ruto. Jambo la kwanza, vijana, jambo la kwanza twataka Mheshimiwa Rais, hii ndo serikali yako ifungue kazi hapo pote hapo, vijana wapate kazi. Jambo la pili, tuna shida na Kenya Pipeline, na nimekuomba utuwekee mkutano na makamu wa rais na viongozi wetu wa Pwani tulizungumze hili swala, kwa sababu Kenya Pipeline ni shirika la serikali na sisi watu wa Changamwe tuko ndani ya serikali, ama sio? Kwa hivyo serikali tuongee, tutatue matatizo yetu, si sawa hiyo? La tatu, huyu Mheshimiwa Bomoa hapa ni MCA wa Airport Ward. Ndani ya wodi wake kuna watu 80,000. Hakuna shule hata moja ya serikali, hakuna hospitali ya serikali, hakuna anything ya serikali. Tukamwomba rais wetu kwa huruma zake atupatie ekari 5 pale Saratoga, na yeye amekubali. Ni raha basi raha. Bomoa, usipande juu ya gari usiku ukiambia watu kwa nini sisi hatujajengewa shule, utajengewa. Asante. Alafu nimeongea, asante. Alafu tukaomba college yetu ipewe ardhi ile iliyoko pale kando ili iwe na ardhi ya kutosha tuweze kupanua hiyo college. Na hayo matatu si mazito kwa Mheshimiwa Rais, na sitaki kuongeza zaidi ya hapo, isipokuwa kazi nimeomba tufunguliwe port pale Vibarua vipatikane, ni sawa? Na gavana wetu afungue Mombasani yangu, si ndio? Basi namna hiyo. Asante sana Mheshimiwa Deputy Rais.